Peji za Instagram maarufu kabisa nchini Nigeria zimemwamkia Diamond Platnumz kwa madai kwamba amekuwa akikopi nyimbo za wasanii wa Nigeria. Walio erase hii wanaitwa Unorthodox Reviews Official Blog. Okay, kupitia Twitter wameweka hizi video ambazo wanasema kwamba Diamond Platnumz amekuwa inspired na Nigeria. All the times Diamond Platnumz was inspired by Nigeria. Alafu akaweka emoji ya Nigeria na Tanzania, alafu akaweka love. Kwa hiyo wao wameandika katika mtazamo kwamba Diamond amekuwa inspired na muziki wa Nigeria. So nyimbo ambazo zinatajwa hapa ni huu mpya ambao ameshirikishwa na Jux ambao ni Enjoy. Sasa huu wanasema kwamba vionjo hivi vimetoka katika wimbo wa Spyro Who's Your Guy ambao amefanya na Tiwa Savage. So wamekuwa wakiziweka hizi nyimbo na kuambatanisha pia na zile ambazo wanasema amekopi. Alafu nyingine ni Mbosso akimshirikisha Diamond Yataniua Asake. Vile vile hiyo iliwahi kuzungumzwa kipindi kile ambapo ngoma hii imetoka. Alafu ngoma ya tatu Jeje ambayo Diamond alikuwa inspired na Joro ya Wizkid. Then nyingine ni Gidi ambayo Diamond alitoa vionjo kutoka katika wimbo wa Burna Boy Gibona. Alafu namba 5 ni Gidi vile vile, kionjo ambacho alitoa kwenye wimbo wa Wizkid Show You the Money. Then ngoma nyingine ni ambapo ipo katika EP yake ya 4, alitoa kionjo hicho kutoka kwa wimbo Essence wa Wizkid na Tems. Hii vile vile ililipuka kipindi kile mpaka Wizkid alicheka kwenye posti yake kipindi hicho, unakumbuka eh? Alafu namba 7 ni Babalao, ambapo alitoa kionjo kutoka katika wimbo wa Naira Marley Sopi. Sasa hapo ameandika hivyo vile vile, kuchini comments za watu mbalimbali wakimkejeli Diamond Skills paka ameandika oh boy. Lakini so hii hapa amecollaborate na page nyingine ambayo inaitwa Afrobeat Reels. Page kubwa zaidi ambayo imeweka hii story ni ya Tunde ambaye the biggest blogger in Nigeria right now, Instagram page ambaye iko very influential na followers milioni 6.3. I hope unamfahamu jamaa. Ameiweka vile vile hii hapa na akaandika Diamond Platnumz Songs Reviews, akaweka emoji ya kucheka, Nigeria don't try sha. Kwa huyu ameandika hivyo, ameziweka zile zile zilizowekwa na ile Unorthodox Reviews, the same videos na kila kitu vile vile. Alafu akaandika no worry, Diamond Platnumz is a wise man, kudos to him. So huyu hapa ametumia sarcasm. Sarcasm ni ile ambayo unakuwa unamwambia mtu kitu kama vile unamsifia, kumbe unamkejeli. Jamaa ametumia sarcasm akisema no worry, Diamond Platnumz is a wise man, kudos to him, akiweka emoji ya kucheka. All the songs they chop for him country, no worry, he's the Michael Jackson of Tanzania, take it or leave it. Akaongeza, but we must sure give ourselves kudos to as Nigerians, but we are inspiring the world, no worry. Akaweka emoji ya kucheka, we rise by lifting others. Kwa hiyo anachosema hapa ni kwamba yeye ndo maana Diamond ni Michael Jackson wa Tanzania kwa sababu ya hivi ambavyo amekuwa akichukua nyimbo au kuwa inspired na nyimbo za Kinigeria. Lakini akasema kwamba kama wa Nigeria wenyewe vile vile wajisifie kwa sababu wamekuwa waki-inspire dunia kwa hiki ambacho wanakifanya, na kwamba tunafanikiwa ama tunakwenda juu zaidi kwa kuwavuta wengine vile vile, na emoji za kucheka kama ambavyo unaziona. Sasa comments za wa Nigeria zimejaa hapa na nyingi ni povu na vitu kama hivyo. Huyu anasema wait, or are you saying he's not Nigerian? I thought this guy is a Nigerian. Okay, mwingine anasema baba take Wizkid personal. With this level of inspiration he should just carry his bag and relocate to Nigeria. Kwamba kwa kukuwa inspired hivi basi inabidi achukue begi lake, abebe begi lake, ahamie tu Nigeria. Someone's finally said it. I love Diamond's versions though, but a couple of his songs were so evidently similar to our hits here. He has a different audience in his country, so I don't think it's an issue. Kwa huyu hapa amekuwa positive, anasema kwamba hatimaye mtu kasema napenda hizi nyimbo za Diamond ambazo zimekuwa na hiyo version yake, japo nyingine zimekuwa zinafanana mno na hits zetu. Ana hadhira ya tofauti katika nchi yake, sidhani kama ni issue kwa hivyo anavyofanya. Mwingine anasema my people say if Mugu fall guy man go chop. The man has made a brand for himself. I can't even hate. You all need to stop. We all Africans and he's on the top 10 African artists, making us proud.
I'm proudly African. Huyu anasema kwamba waache kwa sababu wote sisi ni Waafrika na yupo katika ile listi ya wasanii bora wakubwa Afrika, kwamba yeye anajivunia kuwa Mwafrika, au sio? Reprise nyingi, sampling with music because eno collect royalty. Top 10 African artists are all Nigerians, baba. Huyu amesema hivyo. I know him more than you do. He's not top 50 right now. Wengine wanabisha, who said he's one of the top 10? Stop playing. Wengine anasema but he's not top 10 in Africa. He's number 1 in Tanzania though. This guy no doubt, no day top 100, stop that talk. Kwa hiyo wengine wamepinga hii statement. Replies nyingi, lakini huku chini huyu anasema he is the biggest in East Africa and it's normal copy from West Kerry go East Naso business BO. Okay, pidgin again. This is not inspiration but plagiarism without paraphrasing. Okay, kwa hiyo huyu anasema kwamba hii sio inspiration bali ni kuiba. Plagiarism kwenye uandishi ni pale unapochukua kazi ya mwingine na kuitumia kama ya kwako pasipo kusema kwamba nimetoa kwa huyu. This guy don't milk Wizzy tire. Okay, kunaona Bongo Trending pia hapa page ya Instagram ambayo inafanya vizuri. Sasa mbona na Burna Boy wenu pia na copy nyimbo kibao tu na hamsemi, acheni binafsi. So ni Bongo pekee ambaye nimemuona amecomment hapa. So wamemjibu hapa wengine ambao hawaelewi, wengine wanaelewa, wengine wanacheka. Huyu anasema amemuelewa labda, anasema sampling is not a copy. Burna Boy always pay the credit to the owners, but your Baba Lao don't do the same, don't be silly. Kwa hiyo anasema hii sio sampling kwa sababu Burna yeye huwa anatoa credit kama alivyofanya kwa Toni Braxton, kwa Brandy, lakini unaona kwamba royalties zinaenda kwa wasanii wale vile vile. Kwa hiyo hiki ndicho anachokizungumza. Huyu anasema hard to type in English. Wabongo wengine pia tena nyimbo zake zote ni nini, anawajibu huyu, anamwambia, anamjibu yule aliyesema andika Kiingereza, use translation. Mwingine anasema sampling they are different from copy and paste. Sampling is different from daylight robbery. This is pure plagiarism. No originality. It is shameful. Please. Told him why your artist Burna Boy is copying and you are not saying that you only see Diamond. Huyu pia akamtetea. Andika Kiswahili bwana, nyie si wakali wa hizi kazi. Okay? Burna Boy samples and gives credit where due. Your idolo just changed the words and release his songs with the same beat. Tanzania will vibe to it because you are not used to new songs recycling. Kwa hiyo anasema kwamba sisi tuta vibe nayo tu kwa sababu hatujazoea nyimbo mpya, tunazoea ku makombo, kurudia vilivyowahi kutoka. Now here the gist. You understand what I'm writing and I don't give about your Swahili, so you will be more pained because you don't have a future. Copy or sample. And it's a Nigerian artist songs he samples. The person is dead and gives credit, so keep quiet, copy and paste people. So hapa vita sasa kati ya Tanzania na wa Nigeria. Anyway, ni hapo tu, lakini huku chini comments nyingi ni za wa Nigeria peke yake. Huyu anasema this is purely plagiarism, kwamba ni wizi. Way just they sample they go, Oko Fantana, Afrobeat get power, no be small. DJ Big anasema if no be Panado, e no fit be the same thing as Panado. Nice try though. Pigeons atasielewa anamaanisha nini. You can copy the songs but you can never copy the streams and success. Anasema hivyo. Not every diamond is real. Okay, so comments nyingi kama ambavyo unaziona, na Tunde ndo hivyo kaiweka hii hapa, na vile vile naamini kuna peji nyingi tu za Nigeria pia zitaiweka hii, kwa sababu siku zote inapotokeaga issue kama hii ya Diamond, hata katika zile vita za nyuma, wa Nigeria huwa wanachukia sana na wana kejeli kwa maneno makali kama ambavyo unaona, lakini this time ni kubwa zaidi kwa sababu kule nyuma walikuwa wanachukua tu wimbo labda wa Wizkid hivi, lakini sasa hivi wamezichukua zile zote ambazo Diamond amekopa vionjo kutoka katika hizi nyimbo na kuziweka pamoja. Kwa hiyo this one imekuwa kubwa zaidi kuliko zile za nyuma. It's all over there. Sisi tunakusomea kile ambacho kipo tayari kwenye Instagram. Kama na wewe unataka kwenda huko pia kujionea, nenda, lakini hiki ndicho ambacho kinaendelea huko Instagram kutokana na hizi nyimbo zilizowekwa. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.